Lakini kwa namna pekee niwashukuru mawakili, ndugu yangu Mfinanga ambaye amejitolea sana kufuatilia jambo langu, na kaka yangu Alute Mughwai Lissu ambaye amekuja kunitetea na ameahidi kuendelea kunitetea. Ninamshukuru sana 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 na namtakia na natakia kila la heri. Lakini nitakuwa muongo na mchovu wa fadhila nisipomshukuru ndugu yangu, kaka yangu Anthony Komu, amenisaidia. Mungu atamlipa. Niwashukuru wote, niseme asanteni sana. Mungu atawabariki sana. Nawashukuru sana waandishi wa habari zangu ambao mmekuwa na mimi tokea tukio hili lilipojulikana rasmi. Kwa hiyo niseme asanteni sana, Mungu atawalipa. Mengine tutakuja kuzungumza mbele na nitaeleza hasa kwa ufasaha kitu gani kilitokea, ilikuwaje, nilikamatwaje, haki gani nilinyimwa, hayo nitayazungumza. Lakini nawashukuruni sana. Mungu awabariki sana. Asanteni sana.
Sisi kama chama na akiwa mwenzetu tumekuwa naye bega kwa bega kuhakikisha swala lake linatoka. Tunaamini sasa hivi liko chini ya mwanasheria na mwanasheria tayari analisimamia, litaenda kisheria. Tuwashukuru wote waandishi kwa ushirikiano wenu.